Yo, what's up, what's up? I go by the name Genius, and as you know, on 24th November, we shall be having a graduation here in Chuka University. Na unajua ni aje kwa streets, hata ukicheki cheki huku unaona there ni gowns all over. Na leo niko na graduate hapa. Ni aje bro?
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Ericko.
Unaitwa Ericko. So, Ericko, nikuulize, as a graduate una feel aje?
Na feel fiti manze, haikuwagi kurahisi, so this is a D-Day. Bana, we have to celebrate, we have to thank God. But hata sijui nimegraduate aje jo.
So you have to celebrate. Kwani wewe ulikuwa mtu wa maformation ama ni hard work?
Bana tu ni kimungu mungu jo.
Ulikuwa mtu wa maformation.
Bana mtu wa marada.
So Ericko, nikuulize as a graduate, ushainama?
Kuinama mzee, hapo siwezi danganya. Nimeinama kindly but though briefly.
Umeinama? Oh. Wewe umeinama briefly, si ile sana.
Nimeinama briefly but Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Haya.
Sasa nikuulize, as a graduate sasa wewe umeenda sleepover ngapi bro?
Okay.
Wacha nikusaidie. From 1 to 10, 10 to 20, 20 to 50, 50 to 100, 100 to infinity. Wewe uko category gani?
Tuseme tu infinity to the rest.
Ai, buda, kwani umekuwa ukiwakunywa vibaya sana?
But zi like tu si unajua tu mandume obvious.
Na understand, na understand.
Hizo vako.
Na understand. Sasa nikuulize relationship as a graduate, wewe unajua usha graduate. Unaona relationship ina affect masomo ama ni mtu tu kuwa fala? Anasema relationship ina affect education.
Wapi siwezi sema cause mind unakuwa una focus. Yaani wewe unajua kenye unataka. Mzazi amekuleta shule, wewe unajua kenye unataka.
Oh. Unajua unataka.
Oh, obvious.
So unaweza kuwa hata na relationship na still ugraduate.
Na still bado uta graduate.
Sawa, na nikuulize sasa, unajua kama a graduate, sijui nikutafutia hapa fresher umadvice. Fresher. Kuja hapa. Kuja huko. Kuja hapa. Mbona wewe ni mrefu kushinda graduate?
Huyu kwanza ni mrazi, huyu ako na dread hadi first year.
Huyu ni mrazi. Na ni first year.
Hey, jamani.
Sasa unaweza ambia aje huyu first year?
Kumadvise first year. Achane na PS, achane na madem, achane na pool. Class bounce, enda room, tafuta online kazi online, tafuta anything ujijenge tu before umalize ukuwe na skill ukitoka hapa nje, yeah.
Asi celebrate. Wewe unafikiria utai graduate kama Ericko? Huyu anaitwa Ericko.
Na hope for the best. Kulingana na venye kunaenda, kama ali graduate, pia mimi na hope naweza graduate.
Sasa Ericko, nataka huyu fresher asikie. Wewe vile ulikuwa fresher, ushafikiria itafika time utakuwa una graduate?
Nilikuwa nime inaitangwaje? Nilikuwa nime picture hii day. But sasa wewe ukuwagi sure unacheki.
Au kwangi sure.
But sasa Mungu amesaidia.
Mungu manze amesaidia.
Kweli.
So wewe ka fresher, unaweza ambia aje graduate?
Graduate. Waende huko watafute connection.
Ata
Tukimaliza pia sisi humu tu connect bana. Nasikia siku hizi ni connection.
Hakuna kitu first year anaweza ni advice.
So hakuna
Watafute connection.
fresher ziko
Hiyo si advice, hiyo tu ni random nini na request watafute connection ndio tukigraduate watu connect.
hiyo ni request.
Hiyo si advice, hiyo naomba, ni kama tunawaomba yani.
Wao connect. Unaomba.
Ni plea, kuwe tu plea kwa hizi ni advice.
Sasa na huwezi ambia huyu sasa ni graduate, unajua amekuwa na hustle huko nje. Usimwambie hata akutolee form, akushike mzinga hivi ama wewe si msa mzinga.
Kijana wa kanisa bana.
Eh?
Labda ani advice kesho.
Uongo. Hizi macho wewe ka graduate, hii ni macho ya mtu wa kanisa.
Hii bagi huu amevuta sana.
Namuona nimwambie cheki.
Kwanza huyu anakaa pedi huyu. Huyu anakaa pedi.
Atuamulia. Atuamulie basi.
So nikuulize bro, before tuendelee. So ushai heartbreakiwa kama graduate?
Personally naweza sema ile haiko kama heartbreak though, nishai heartbreakiwa na ni kama nili move on in one day or hapa heartbreak hata haikuni affect.
Uli move on in one day? Hey, hey. Haiku affect, wewe ulikuwa ushajipanga.
So yeah.
Wewe kama fresher, unasikia graduate anasema ashaikuwa heartbroken. Wewe umewahi heartbreakiwa?
Bado sijaanza kudate.
Bado ako na mwendo.
Usijali. Bado uko na uta heartbreakiwa bro.
Wala. Amesema tu avoid wasichana, sintafanya hivyo.
Madem
So tukimalizia malizia, what is your biggest regret as a graduate? Like kitu umefanya in the past 4 years unasema manze hii naye ningefanya vi different.
Regret yangu ni kusoma.
I wish I never went to campus.
Sasa anasema nini? Tuache shule au?
I wish I never went to campus cause sahi kenye inamata nimeona sahi ni do, mzee.
Ai, buda, unajua ai ni do. Sasa unamaanisha una regret kukuja campus?
So like campus, yani this regret in fact, but let me say you should escape the matrix. Tafuta anything but than kufuata system.
Oh,
Don't follow the system.
Oh, so so like being a first year, second year, third year, fourth year, it's just like following a system. So sasa ndio umerealize manze
Yeah. Yeah, ugraduate uende nje uanze kusema Ruto, uanze kusema oh economy, hiyo ni ufala.
ni ufala.
Hiyo ni ufala.
So unamaanisha do ndio inamatter.
Dondo ganji.
Na ni kitu gani ushaifanya within the 4 years ukasema, manze hii naye nilifanya kitu fine in the as a graduate?
According to as in
Kitu ushaifanya ukasema, hii naye nimeachieve in the past 4 years zenye nimekuwa kampo, hii ni kitu kubwa nimefanya, ni kuachieve.
kupata degree ni kuachieve first of all, na like kujiweka safe.
Aha. Aha.
Umekuwa kutoka first year hujakuwa na mzazi, umekuwa ukijua kenye utakula, kenye utakunywa.
Aha. Yeah.
Oh, wengine wamevuta bangi wamechizi nini vitu kaa hizo. Those semi bangi ni mbaya, watu wavute bangi.
We fresha unasikia?
Advice nasikia.
Wacha bangi.
I'm taking notes.
Taking notes.
Niache bangi, kwani unavuta
Sasa na nikuulize swali ya mwisho tukimalizia malizia. Wewe kuna kuanga na ile mtu akigraduate, unaona when someone is graduating anakuja na 2 degrees, one anakuja na hii and then another one anakuja either na wife ama mtoto.
Oi.
Wewe uko na degree moja ama uko na degree ngapi?
Ah, niko na degree mbili.
Wallahi.
Walai.
ya pili wapi?
Ya pili
We tulia fresha. Uko na degree ingine ya pili ni gani?
niko na mtoi, Mungu amenibariki.
Wallahi. Na mbona ucount mama kama degree ya tatu?
Ah, fear women. Achukua tu mtoi.
Ati fear women. Mbona una fear women na amekuzalia mazee?
Achukua tu mtoi. Eh, uongo, fear women mzee. Eh.
Hiyo 4 years umelearn to fear women.
Yeah.
Fresha unasikia? Amesema aje?
Fear women.
Fear women.
And again fear women. Hata mimi hiyo nilikuwa nataka ni embrace hiyo.
Unajua nakuona ukipita pita hapa, unapimia pimia mademu akipita, so
Ni macho tu, sio mimi. Ni macho.
learn to fear women.
Ndio maana na fear.
Okay. So wewe unasema kuna degree mbili na usha hiyo una feel kama ni achievement.
Yeah.
So guys, let us wait on 24th and November. Itakuwa Friday na leo ni Wednesday as we celebrate Ericko. Huyu ni graduate manze, a new graduate in town. We see what's going on. So tukimalizia bro, wewe sasa una expect aje? Like una expect kufanya job outside there ama wewe una expect kufungua your own business?
Personally nataka niende nieke degree kando.
Hustle kama dropout.
No, not a dropout really. Niko na akili ndo maana nimekuja kampo nime make it.
Yeah.
Natumia hiyo akili tena hapo nje nitafute other ways than kutafuta employment. Sitaki employment personally.
Okay. Utaki employment personally.
Yeah.
Fresha umesikia? Wewe sasa ukiingia time yako ya graduate, wewe utakuwa unadai nini, employment ama business?
Nilikuwa nataka kwenda kuwa chief. Employment, nikuwe chief wa kijiji.
Wewe utakuwa chief bala.
Nipunguze corruption. Sio nikuwe chief, nipunguze corruption.
Punguza corruption.
Unajua corruption inaanza chini siku hizi. Mimi nimeona hivyo. So nikikuwa chief, ndaanza na kijiji, si unaona?
Umeona hivyo?
So corruption ikipungua pungua hapa chini, so mtu akigrow kuwa hajui corruption, hata hapo juu ataenda at least ipungue. Haiwezi lakini itapungua.
Okay. So as you know, it is Genius Vibes. Today it's a big day, and I'm so, so excited to interview this graduate. And you know what? Subscribe to my channel. Yo.